Tuendelee na somo letu ambalo tulikuwa nalo ama tulianza muda uliopita kuhusu namna ya kutafuta kanisa, namna ya kutafuta kanisa part 2, part 2, part 2 ya somo namna ya kutafuta kanisa. Mwisho wakati ambapo tulikuwa tunasema, tuliona kwamba ni mwamini kabisa anafaa ama anapaswa kujitambulisha na ushirika wa waamini wa kanisa la mahali. Yaani mwamini awaye yeyote yule, as long as ni mwamini, tuliona kwamba anafaa kabisa kuwa anajitambulisha na ushirika wa waamini wa kanisa la mahali. Yaani unapoamini tu unafaa kuwa katika ushirika wa waamini. Tukaona kwamba hakuna aliyeamini ama hakuna anayeamini then anaanza kurandaranda tu hapa na pale. Maana kama atafanya hivyo mitaani huko akirandaranda na tena anajiita muamini, huyo atakuwa kabisa hajaenenda katika mpango wa Mungu ama haishi katika mpango wa Mungu. Maana kanisa la mahali ni tuliona kwamba ni mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni uwe, yani tuliona ni mpango wa Mungu ni uwe na utambulisho wa kanisa la mahali baada ya kuamini. Haleluya.
Amen.
Hayo tulifikia pale, na leo tu tunazidi kuendelea tukisema kwamba kanisa kama kanisa, na tukaona kwamba kama kanisa halina uongozi, maana tuliona tulikuwa tunasema kuhusu kanisa la mahali, tuka define what is the local church, tukaona kwamba ni mkusanyiko, yani kanisa la mahali, tukaona kwamba tukaona kanisa la mahali ni mkusanyiko wa kimwili, physical gathering. Kama unaweza kumbuka tulisema kwamba kanisa la waamini, kanisa la mahali ni physical gathering, si physical, yani si mkusanyiko wa kiroho. Si wa kiroho. Tuliona kwamba ni physical kabisa, kwamba ni mkusanyiko wa kimwili. So kama wewe unasema kwamba kanisa lako ni katika mitandao, wewe ni katika sijui niseme hujaenenda vizuri katika mpango wa Mungu ama kusudi la Mungu,
Ama kusema kanisa langu ni roho.
Ama kanisa langu ni roho.
Unasikia kanisa ni moyo wa mtu, which is wrong.
Lakini unasikia kwamba mi kanisa ni moyo wa mtu, kanisa ni moyo wa mtu, ama mtu anasema kanisa ni moyo wangu, ni roho yangu. Hiyo ni wrong kabisa na ni makosa na hujaelewa hata kanisa by the way unaposema hivyo, maana mpango wa Mungu umejikita katika mkusanyiko wa kanisa la mahali. Haleluya. Kwa ajili ya ukuaji wako wa kiroho. Huwezi ukakua wakati ambapo kuna mambo ambayo huwezi ukapokea katika mitandao, ama unaposema kwamba kanisa langu ni roho. Unasema kanisa ni roho. Kanisa si roho by the way, yani ambayo hii tunazungumzia, tunaona ni mkusanyiko wa kimwili, physical gathering wa waamini pamoja katika mahali fulani kwa wakati fulani ama nyakati fulani, na tukaona hivyo ya kwamba ni physical gathering. So tukaona kwamba na iko na uongozi mahususi. Yaani hilo kanisa limewekwa mahali fulani ambapo kuna uongozi mahususi. Yaani wanakutanika lini, wanakutanika wapi, mida gani, saa ngapi, siku gani, wakati gani. Hiyo sasa tukaona ndio kanisa iko na imewekwa, imeratibiwa na uongozi wa lile kanisa. Na kama kabisa halina ile uongozi mahususi yule kwamba wanaitwa nani, wanakusanyika wapi, saa ngapi, mida gani, wanafundisha nini, siku gani, tukaona kama haina hiyo mambo, hiyo sio kanisa. Haleluya. Haiwezi kuwa kanisa, na tukafikia pale. So tuangalie kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume. Tuanzie hapo leo. Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 2:40. Acts 2:41 to 43.
Mbili, mbili.
Mitume 2:43. Sorry, 41 hadi 43. 41 hadi 43 maandiko inasema, nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Kila mtu akaingiwa na hofu ajabu nyingi, na ishara zikafanywa na mitume. Nataka tuone hapo. Nimesema kwamba muamini anapookoka, hapo anapoamini anapaswa kabisa, anapaswa, yani is supposed, muamini yeyote yule anapoamini pap, nilisema kwamba anafaa ama anapaswa kuwa na ushirika wa kanisa la mahali wa waamini. Haleluya. So hapa tunaona ni maelekezo kabisa. Na kama nakumbuka nilisema kwamba kuwa na kanisa la mahali sio ushauri, sio mashauri. Tunafaa, unajua unafaa kuwa na kanisa. Si mashauri by the way. It's a condition, yani ni compulsory, ni maelekezo ya kuwa na kanisa la mahali. So si kitu ya kwamba eti mtu anashauriwa eti akuwe na kanisa la mahali.
Kama mfano, maana mtu akiokoka maanake amesaliwa once. Mara amesaliwa sasa ni kiumbe kipya na ni mtoto sasa. Ni sasa ni mfano mtoto akisaliwa tu pap, either mama akikufa lazima kuwe na wasasi watatafutwa. Yaani lazima kuweko na mtu ambaye atasimama
Ni kama mzazi.
kama mzazi wa kumtunza. Hata kama mama alikufa na maybe alipopata mimba, mwenye mimba hajulikani. Ni mama tu alimekuwa akilea mimba na amejifungua na akafa mama, mtoto akasurvive. Lazima kuwe na watu ambao watalinda huyo mtoto kama wasasi wake ndio akue. Maanake mtoto akisaliwa tu pap, immediately haijalishi, lazima kuwe na mtu ambaye atasimama kama mzazi.
Exactly.
The same same katika mambo ya Mungu.
Katika roho, katika mambo
Mtu akiokoka tu pap, immediately anafaa awe na kanisa la mahali, awe na mahali anatunzwa, awe na wasasi watakao muongoza kwa habari za mambo ya kiroho.
anafaa kuwa na
So anafaa, ni kama tu mtoto vile ambavyo tumeelezewa. Anahitaji, yani ni jambo la si ushauri by the way.
Yeah.
Namesema kwamba si kushauriwa. Yaani kwamba unajua tu unafaa, si tu, si unajua tu. Ni maelekezo kabisa. Maana unaona hapa tunasema ni kwamba nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapatao ama wapata 3,000. Waliongezeka wapi? Si kijijini, si mtaani.
Yeah.
Waliongezeka mahali ambapo walikuwa wanahudumu, yani kanisa la mahali. Baada ya kuongezeka, baada ya wale wapatao 3,000, baada ya kuongezeka mahali pale, hawakuruhusiwa ama hawakuanza kurandaranda. Maandiko yanasema, 42 anasema wakawa wakidumu. Unaona? Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume. Haleluya. Na baada ya kupokea, baada ya kuamini, wakawa wakidumu katika fundisho la mitume. Pale ambapo waliokokea, yani kanisa la mahali ambapo walikuwa wameokokea, wakawa kidumu. So wakakuwa wako na kanisa la mahali, wako na wazazi ambao wanawafundisha, wanawakuza katika roho.
Na pia tuoni baada ya mitume kuwahubiria injili wakaokoka, mitume hatuoni wakiwaambia nendeni mtafute kanisa nzuri. No, no. Wakati waliwahubiria injili waliwashauri waandamane na wao.
Good.
Maana tunafundishwa vibaya kwamba oh, usiambie mtu kuja kanisa letu, wewe ukimsaidia okoke, sasa niye mwenyewe achakue kanisa, atachuache?
Wewe mwache atatafuta kanisa. Atajua kanisa ya kuchagua kanisa.
Si wewe ndio umemusalisha, wewe ndio umemfanya amesaliwa mara ya pili. Sasa umeacha mtoto, umesaa mtoto ukaacha.
Kitu ya kwanza.
Yaani umeongoza mtoto akasaliwa ndani ya neno la Mungu ukamwacha mtoto mchanga, atajua anaenda wapi?
Alafu unaweza kumwambia wewe utatafuta kanisa ambalo utashiriki.
Wapi?
Ajue atatafuta wapi, kanisa gani? Na huyu mtu hata hajajua. Unamwambia utatafuta kanisa la roho. Kanisa la kiroho ni gani? So wanashauriwa wakakuwa wakidumu. Yaani mitume hawakuambia nendeni sasa mkatafute mahali ambapo mtashiriki. Hapana, mitume waliwashauri ama walikaa na wao Mahali ambapo walikuwa wanamega mkate, wanasema wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Haleluya. So wakati ambapo mtu anaamini, mfano umemhubiria wewe ambaye mtu akaamini, muamini mpya, haufai kumwacha matatani, haufai kumwacha hewani, unahitaji umlete mahali ambapo wewe unashiriki. Haleluya.
Amen.
Kabisa ni jambo zuri, ni jambo la hekima na ni jambo la busara kabisa. Wakati ambapo umehubiria wewe mtu muamini, muamini ukahubiria muamini mpya akakubali ama akaamini, alafu ukamwacha huko, unafanya jambo ambalo si sawa. Unahitaji umlete katika kanisa lako la mahali ambapo maana umemsaidia kuwa muamini. So umlete mahali ambapo unashiriki kwa kanisa la mahali ikiwezekana. Haleluya.
Amen.
Si kumwambia enda sasa wewe umekuwa mwamini, wewe ndio ukatafuta mahali ambapo utashiriki. Atatafutaje? 46 hiyo hiyo tu Matendo ya Mitume 46:2 hiyo hiyo tu tunasoma. Tuendelee, tuteremke hapo kidogo tuone 46 inasema, na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu. Walidumu wapi? Ndani ya hekalu, si ndani ya mitandao, si ndani ya Facebook, si ndani ya Instagram na hizo zingine na hizo zingine katika mitandao. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa lake, kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Unasikia? Akalizidisha. So anasema na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, ndani ya hekalu, kanisa la mahali, walidumu mahali pale. Hawakuwa wanaenda eti hapa na pale. Walidumu ndani ya hekalu wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Haleluya. So alizidisha kanisa wakati ambapo waliendelea kudumu. So wanapopokea injili hawakuwa wanaruhusiwa waende, ama hawakuwa wanaambiwa endeni mkatafute mahali ambapo unaweza shiriki. Ni kanisa ambalo si unajua wakati ambapo mtu amekwambia enda ukatafute kanisa la kiroho baada ya kuamini, baada ya yeye kukuhubiria ukaamini, unajua hajakusaidia. Hajakusaidia. Maana kitu kwanza hata hujui kanisa ambalo wewe unaweza tafuta linalopendeza. Maana yake ni kwamba waamini wapya wanapopokea injili, hiyo sasa nimesoma hiyo ndio ni Acts na ile jaribu kusema. Maana yake ni kwamba waamini wapya wanapopokea injili wanapaswa mara moja, mara moja. Si kwamba umwambie eti wewe enda ufikirie. Unajua watu wengine wako na tendency, wako na hii tabia kwamba mtu anapoamini anamwambia, so wewe enda ufikirie, ukitaka unaweza kuja kwetu. Si kwamba afikirie, anafikiria nini? Nasema wanapaswa waamini wapya wanapopokea injili wanapaswa mara moja, at the moment mtu anapoamini tu, anapokuwa muamini, unapomhubiria akaamini, anapaswa mara moja kuchukuliwa with immediate effect. With immediate effect anafaa achukuliwe kwa kusudi, achukuliwe kwa kusudi la kukuzwa katika roho na maendeleo yake. Haleluya. Anapaswa wakati ambapo muamini anaamini, anapaswa achukuliwe mara moja, aletwe kwa kanisa la mahali, awekwe mahali ambapo ataweza kukuzwa katika kiroho na katika maendeleo yake kuhusu mambo ya masuala ya roho. Haleluya. So wanafaa kabisa with immediate effect. Anaposema hivyo usimwache uende. Unajua wengine wanaambianga mtu, wewe umekuwa muamini, sema nyuma yangu, anakutana na wao huko mtaani, ni sawa, si mbaya. Alafu anamwambia sema mbele yangu, nyuma yangu hivi hivi hivi. Alafu anamwambia wewe enda ulale, ufikirie, uende kanisa. Kama utataka tu kukuja tu kunifuata, unifuate. Si issue na kuenda kulala na kufikiria. Hakuna issue na kufikiria hapo. Anafaa achukuliwe on the spot mara moja, papo hapo ambapo ameamini.
Wanapaswa kule, maana hao watu wanapo sasa baada ya kuamini wanafaa wachukuliwe wawekwe kwa kanisa la mahali ambapo watakuzwa, maana watu hao wanahitaji kulelewa. They need to be fed, kwamba wanahitaji walelewe, wanahitaji wafundishwe, eh? Wanahitaji wakuzwe, ama huyu mtu anahitaji akuzwe katika kiroho na katika maendeleo yake. Haleluya. Si kumwambia aende, hujamsaidia. Maana ni kama vile ambavyo tumeona kwamba huwezi zaa mtoto, then mtoto bado wamzaa ama unapo give birth kwa mtoto alafu unamwachilia, unamwambia wewe unaweza tafuta mzazi mwenye unataka, ama unaweza tafuta mahali ambapo unataka kukaa. Atakaaje? Hawezi. Ni lazima akuwe na wazazi watakaomlea, maana huyo mtoto anahitaji malezi. Haleluya.
Amen.
The same case katika masuala ya wokovu, mtu anapoamini, kuamini jambo moja na kukua ama kukuzwa katika masuala ya roho, ya kiroho ni jambo lingine. Haleluya. Baada ya kuzaliwa muamini anahitaji akuzwe. Na huwezi kukuzwa ukiwa unaendelea huku na kule. Wanapaswa kulelewa hao watu, kufundishwa. Sio mtu anapoamini, mtu anaamini unapomhubiria alafu unamwacha tu. Yaani tuseme ulikuwa tu kutu kwa mhubiria mtu alafu akakubaliana injili, alafu unamwacha tu. Hujamsaidia, maana mtu anahitaji follow up yako na umakini wako kwamba ukamsaidie. Hapa mtu anapoamini anapaswa aletwe katika kanisa la mahali mara moja kwa kusudi la kukuzwa. Haleluya. Maana huyu mtu anahitaji kukuzwa katika masuala ya roho. Na tuelewe kwamba si kila mara kunaweza tokea wakati ambapo umehubiria mtu inatokea pap unamleta kwa kanisa la mahali. Si kila mara, si kila mara. Kuna mazingira mengine unapohubiria mtu huwezi mleta kwa kanisa la mahali at the moment.
Hayo.
Mfano, ulikuwa kwa mbazi. Kuna watu wanakuanga kwa mbazi ama kwa magari maybe ya abiria yale ya uchukuzi. Sasa anahubiri injili, mtu akaamini mahali pale. So unajua huyo mtu ameamini, lakini huyo mtu wakati ambapo hata amefika akashuka kwa gari. So huyo mtu ameenda zake. Alafu hata hajasema anashiriki wapi ama ameacha ule mtu. Unaona? So mtu kama ule hautamleta on the spot katika kanisa la mahali. Na mtu kama huyo ndio tunaona kwamba lakini tutafikia mahali pale. Kwa sababu gani? Tutafute kanisa. Lakini ndio nilikuwa najaribu kusema, maana ninaposema kwamba mtu unafaa umlete kwa kanisa baada ya kumhubiria. Lakini kuna mazingira pia hayatokei vile. Unaweza kuamini injili na asipelekwe kwa kanisa wakati huo huo. Si ndio nimesema wakati huo huo, si kila mazingira, si kila wakati mtu anapoamini pap anapelekwa kwa kanisa la mahali wakati huo huo, ama zile minda tu. Kuna mazingira mengine yanatokea mfano kama hiyo. Ama mtu maybe alikuwa tu anapita pita tu, sasa akapita kama hapa akahubiri injili, mtu akaamini ile injili, lakini yule mtu akaenda. Yaani wale maybe alikuwa anapita. So kuna mazingira mengine haitokei kabisa kwamba mtu anapoamini on the spot atapelekwa kanisa la mahali ama atakwenda kanisa la mahali.
Maybe mmekutania gerezani na ukamhubiria huko Injili, na yeye alitolewa Mombasa akaletwa Nairobi akafungwa huko, na wewe katika pita pita, maybe ulikuwa unaenda kutembelea mtu huko pia, ukakutana na jamaa huko, ukamhubiria upendo wa Mungu akakubali Injili. Sasa unajua yeye ni wa Mombasa, hakuna vile utamshawishi, utamwalika kanisani kwenu. Yeah,
Hiyo ndio mfano mwema huyo. So lakini sasa mtu ule bado atahitaji sasa atafute kanisa, na ndio sababu sasa tunafundisha namna ya kutafuta ile kanisa.
yeah.
So ataelewa jinsi atakavyotafuta ama namna atakavyotafuta kanisa. So si kila wakati ama si maana kuna mazingira kama hayo. Mfano unaenda mahali unahubiria mtu na unakuwa you are not in a position ya kuweza kukaribisha mtu yule katika kanisa la mahali at the spots ama on the spots. Matendo ya Mitume 9:9-17. 9:17 anasema, Anania akaenda zake, akaingia mule nyumbani, akamwekea mikono akisema, ndugu Sauli, Bwana amenituma, Yesu yeye aliyekutokea katika njia ulioijia, upate kuona tena ukajazwe Roho Mtakatifu. Mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona, akasimama, akabatizwa, akala chakula na kupata nguvu. Akawa huko siku kadhaa wakadha pamoja na wanafunzi walioko Dameski. Sio kama hapa Anania hakuweza alipokutana na Anania akaenda zake, akaingia mule nyumbani, akamwekea mikono akisema, ndugu Sauli. Unaona wakati ambapo alikutana na Sauli, Anania hakuweza kumweka kwa kanisa la mahali, alienda zake, maana katika ile mazingira. Lakini sasa Paulo akaweza ukisoma 19, akawa huko siku kadha wa kadha pamoja na wanafunzi walioko Dameski. So yeye Anania ashamwambia, lakini ameenda. Lakini sasa Paulo alikuwa na ufahamu, maybe tuseme alikuwa na ufahamu, akaenda akaweza kuingia kwa pamoja na wanafunzi waliokuwepo Dameski.
Okay, kuna mahali pengine Paulo ujue nafikiri Anania na kitu cha kwanza Anania aliokopa. Hata ndio aende huko alikuwa ameokopa kwenda. Kwa sababu Sauli alitambulika kuwa mtu mbaya hatari. So Mungu akamsia, pana, nimemtenga kwa ajili ya kazi yangu. So nenda. So kama Mungu angemsia angeenda. Namba 2, Sauli, Paulo aliendelea kukaa kama ako kivyake sana sana mpaka ilipotimia. Kuna ndugu mmoja nafikiri imeandikwa kwa Biblia. Huyo ndugu ndiye alimpeleka kwa, si ni Barnaba, ndiye alipeleka Sauli huyu Paulo kwa mitume, kumintroduce sasa kwa mitume. Unajua hiyo ni neema, ni upendo. Kwenda kumintroduce kwamba Paulo ameokoka, si yule ambaye mmekuwa mkijua. Maana mitume wako wanaishi tu, tuseme vile tunaishi Kawangware, wanaishi Ungwaro wote. Kuna wengine walikuwa wanaishi sehemu mbalimbali, kupatana si wanatokea huko ndio wanakuja wanapatana. Naona Paulo ana nini, James anahubiri huku, Petro anahubiri huku. So unaweza kuta mmoja alikuwa Kakamega, mwingine alikuwa huku, kwa sababu baada ya kuwa wamepata injili, si kila mtu, si Yesu hayuko sasa, hayuko kwenye hali ya kumuona. Kwani mnaishi pamoja? Si Joshua sasa hii wewe wapi umeenda huko? Si ni mbali sana. Huyu ndugu anakaa huko. So wakati ambapo Sauli anajulikana, anasikika kwamba anaua kanisa na nini na nini. So inafika mahali maybe Joshua amemhubiria Sauli, amekutana, ametumwa aenda awekelee Sauli mikono huko, aenda akamwekelea mikono huko. So Sauli huko kwenye huko kuna waamini huko. So Sauli akakaa anakaa na waamini wengine huko. Lakini sasa kuna mitume hawajui kama jamaa aliokokanga. Maana hatukuwa na masimu. Unaona, hatukuwa na simu ati Joshua bwana, wewe niwaambie jamaa bwana ameokoka. So mpaka ilipotimia wakati ambapo sinafikia ni Barnaba, kuna mtume mmoja ambaye alienda kumintroduce sasa. Alimpeleka mbele ya
27 ya hiyo hiyo tu Mathayo anasema, lakini Barnaba akamtoa akampeleka kwa mitume, akawaeleza jinsi alivyomuona Bwana njiani, na yeye kwamba alisema naye, na jinsi alivyomhubiri kwa ushujaa katika Dameski kwa jina la Yesu.
bas huyo sasa. Ala, sini hapo sasa.
So unaona Paulo anapokea injili kutokea kwa Anania, lakini si Anania anampeleka, anamwacha. Alafu sasa unaona Barnaba naye mtume mwingine au mwamini mwingine anakuja anamuelekeza.
Yeah.
So that's why nilikuwa najaribu kusema kwamba sio kila tu wakati ama mazingira yote wakati ambapo unahubiria mtu inakulazimu, sio kwamba inakulazimu, si kila wakati inakulazimu muonyeshe ama mpeleke kanisa la mahali. Kama hii incident, Anania hakuweza kupeleka Paulo, lakini alimwacha, maana alikutwa na kada zake, lakini Paulo akapata neema nyingine, akaona mwingine naye anaitwa Barnaba, akampeleka mbele ya mitume.
Yeah. Yeah.
So tusome mpaka 29. Lakini Barnaba akamtoa akampeleka kwa mitume, akawaeleza jinsi alivyomuona Bwana njiani, na ya kwamba alisema naye, na jinsi alivyohubiri kwa ushujaa katika Dameski kwa jina la Yesu.
Naye akawa pamoja nao katika Yerusalemu akiingia na kutoka.
Yeah.
Akahubiri kwa jina la Bwana kwa ushujaa, akinena na kuhojiana na Wayahudi wa Kiyunani, nao wakajaribu kumuua.
So Paulo alienda akaungana na mitume na akaanza kulelewa chini ya mitume sasa.
Alienda kaungana na mitume. Good.
Yeah.
Hakuenda kurandaranda. Unaona? Paulo alipopokea Injili, alipoamini, hakuanza kurandaranda hapa na pale. Alikaa tu pamoja na mitume, akakuwa chini ya mitume, akakuzwa, akafundishwa. Haleluya.
Amen.
So ni maagizo kabisa wakati ambapo mtu anaamini anafaa kuwa kwa kanisa la mahali. Na ndio sababu nilikuwa nasema sasa hapo, nilikuwa nataka kusema kwamba sio kila mazingira. Hii sio kila mazingira wakati ambapo inatokea kitu kama hicho, wakati ambapo mtu anaamini anahitaji ama anapelekwa kanisa moja kwa moja. Na nikasema kwamba si swala, ukumbuke kwamba nataka kurudia tena, hii si swala la ushauri kuwa na kanisa la mahali, si swala la ushauri kwamba ushauriwe uwe na ama unashauriwa uwe na kanisa la mahali. Hapana, ni maelekezo kwa kila muamini kuwa na kanisa la mahali sio option. Haleluya. Na kama kuna watu ambao unasikia mtu anasema, Yesu mimi ni kakangu, si roho si roho, si ni babangu, si ni roho, Roho Mtakatifu ni babangu, sijui vitu kama hizo. Huyu mtu amekuwa amenena kipumbavu, yani kipumbavu tuseme, ananena kipumbavu. Unaposikia anasema si Yesu Kristo, si ni kakangu,
Anasema Yesu ni baba, Roho ni mwalimu.
Roho ni mwalimu, Yesu si ni baba. Huyu mtu anakuwa amenena kipumbavu. Na maandiko yanatushauri kwamba tusiwe wapumbavu, maana upumbavu unaweza kusema, kumbe unaweza kusema kipumbavu. Haleluya.
Amen.
Na hatufai kabisa kuwa wapumbavu. Tunahitaji kuwa na watu wenye maarifa, watu wenye maarifa. Kwa hivyo mtu anaweza kuwa mpumbavu, maana unaposema hivyo unakuwa mpumbavu. Unasema kipumbavu, kijinga kabisa. Unasikia mtu anasema mimi siku hizi hata mimi sinanga kanisa. Mimi sinanga kanisa.
Ati anatembelea tu makanisa.
Mimi natembeleanga tu kanisa.
Anashiriki.
Mimi sinanga kanisa.
Anakuwa anafikiri vibaya. Shida iko kwenye fikra.
Shida iko kwenye fikra, anafikiria vibaya. Maana alafu hata hana ufahamu wa kanisa, Maana ajua tu umuhimu wa kanisa. Ndio sababu nasema kwamba si ushauri. Si ushauri. Wherever you go, unapokutana na mtu yoyote, usimshauri kama mashauri kwamba anafaa kuwa na kanisa. Muonyeshe ni option. It's not an option. Muonyeshe ni compulsory. Muonyeshe ni lazima mtu akuwe na ushirika, akuwe na kanisa ambalo anashiriki. Haleluya. Si issue na kumwambia unajua ndugu unashauriwa ni vizuri. Si issue na kumshauri. Ni kumwambia unafaa. Kila ambacho unasema akifai kabisa. Unasema kipumbavu. Kushiriki ushirika waamini sio ushirika si ushirika unachagua. Si kitu na machaguzi by the way. Inafika kuchagua huku, naposema si issue na machaguzi, usininukuu ibaya, maana tutafika tuone kwa nini tutafute kanisa. Maana unakuta naposema si issue na uchaguzi, nitasema na kusema kwamba si issue na mashauri. Unapotafuta kuna vitu za kuangalia, kuna mambo ya msingi ya kuangalia, tunayafikia tu yale ambayo yanafanya unapotafuta kanisa la mahali. Maana si kutafuta tu kanisa. Unajua kuna watu wengine wako na dhana kwamba mtu anakaa kanisani ama anashiriki kanisa fulani kwa sababu ameona jengo linapendeza, ama anasikia mchungaji wa mahali pale ni maarufu sana, ama mimi anasema mimi wacha nikae hapa kwa sababu ili nipate mimi wa kunisika, yaani wakati ambapo nikifa nitapata watu wa kunisika. So ako pale kanisani, alafu anasema wacha nikae hapa kanisani hili kwa sababu ni kanisa tajika. Ni kanisa ambalo linatajika. Mchungaji wa mahali pale ni mchungaji ambaye anatajika. Sababu, yani kuna sababu kama hizo. Hizo si sababu za msingi za kuwa kwa kanisa la mahali. Haleluya. Kanisa la mahali, unasikia mwingine ako mahali pale kwa sababu ile mfano wakati ambapo itatokea jambo kubwa ambalo linaweza kuwa linahitaji Msaada asaidiwe na ile kanisa. So ako mahali pale kwa sababu ya masuala kama yale. Haleluya. Mwingine anasema, "Ai, hii kwaya inaimbanga vizuri. Eh? Huyu mchungaji anaposhika mic tu anagurumisha, mapepo inatetemeka." Yaani unakuta watu, yaani mtu ako mahali pale kwa sababu ya vitu kama hizo. Haleluya.
Mwingine yuko kwa ajili ya miujiza.
Ama mwingine kwa ajili ya miujiza, eh? Unapoenda pale kuna miujiza. Mchungaji wa mahali pale ama mchungaji wetu, yeye ni wa miujiza. Usikae mahali pale kama yaani unakuta utakaaje eti kwa sababu mchungaji eti ni miujiza eti inafanyika mahali pale. Hiyo sio vizuri kabisa, na si maswala ama si sababu ya kuwa ama ya kutafuta kanisa. Haleluya. Si sababu ya kuwa kanisa la mahali. Haleluya. Vitu kama hizo. Eh? Yaani mtu ako pale ili in fact, yani tu just ili apate ndoo. Yaani kabisa. Unakuta mtu ako kanisa mahali, kanisa la mahali ili afungiwe ndoo. Hana kitu kingine. Very very funny, very funny. Lakini shida ni ufahamu tuseme, ni fikra ziko bofu na hawajafundishwa. Lakini hiyo sio kusudi la kuwa kwa kanisa la mahali baada ya kuamini ama kama muamini, ni kwa sababu ili ukuzwe. Unahitaji ukuzwe katika masuala ya kiroho. Unahitaji ulelewe, unahitaji ufundishwe, unahitaji ili ufikie kimo cha utimilifu wa Kristo. Haleluya. Yaani unahitaji ufahamu wa kanisa la mahali. Si hayo masuala mengine watu wanafanya vituko.
Unahitaji wasasi.
Unahitaji wasasi. Eh? Eh? Si machaguzi bali ni maelekezo ya kitume. Hiyo ni maelekezo ya kitume.
Ama ni maagizo.
Ama ni maagizo, yani ni maagizo. Una